Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Ikiwa tunaendelea na silsila yetu ya saum, tunaizungumzia kwa sasa qada'u saum, kulipa funga. Ni wakati gani Muislamu atakuwa ni mwenye kulipa funga yake baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhan? Atakuwa mwenye kulipa funga yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mujarrad wa mwezi wa Ramadhani imetoka. Ikiwa mathalan nasema inda al-iftar fi Ramadhan, wakati wa kufuturu au wakati wa kufungua funga yako ile kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hali yoyote ile ambayo kwamba imekulazimu wewe kufungua, imma safar, imma al-marad wa imma al-ajz. Mfano ulikuwa ni mgonjwa au ulikuwa kwenye safari au uzee umekuingilia ikawa huwezi kufunga, kwa sababu kufunga lazima kupatikane hisia na maanawiyan, kihisia na kimaana. Uzee umekuingilia ikawa kufunga kwako ni dhiki, ni tabu. Je, utafanyaje wewe? Wanavyoona sema huyu atakuwa mwenye kulipa kibaba, ataleta fidia. Lakini wewe ambaye kwamba ni mgonjwa, ugonjwa wenyewe watarajiwa utapoa baada masiku fulani au muda fulani, au safari, umeenda kwenye safari au safari yenyewe ni ya shida na dhiki, hukuweza kufunga, basi baada ya Ramadhani kutoka moja kwa moja utakuwa ni mwenye kuilipa funga kama ile. Lakini hukumu ya kufunga au hukumu ya kulipa saumu ya Ramadhani, lakini ikafiki ndani yake katika mwezi wa sita, wataka kufunga mwezi wa sita, siku sita za mwezi wa Shawwal na una deni ya Ramadhan, utafanya vipi? La kwanza, tekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tekeleza lazima ambayo ni faradhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya hapo, ikiwa muda upo, muda unatosheleza baina kulipa mwezi mtukufu wa Ramadhan na baina ya mwezi wa Shawwal kufunga sita, ahlan wa sahlan, utakuwa ni mwenye kuendelea. Lakini ikiwa muda hautoshi, siku ambazo kwamba unadaiwa ni nyingi, mathalan umekula siku 10 na zaidi, na mwezi wa Shawwal ni siku 6 peke yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man sama Ramadhan thumma atba'ahu 6 min Shawwal, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafuatiliza siku 6 za mwezi wa Shawwal. Hapa tupata kukua ikiwa wewe wadaiwa siku 3, siku 4, siku 5 ama siku 6 katika mwezi wa Shawwal, bila shaka utakuwa utalipiza siku ambazo kwamba umekula katika mwezi wa Ramadhan. Baada dhalika utakuwa ni mwenye kuendelea na saumu yako ya Shawwal, na bila shaka itakuwa haipingani wala hakuna tatizo. Usiseme kwa kuwa sikupata kufunga na wenzangu, la, maadam Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema thumma atba'ahu 6 min Shawwal, kisha akawa mwenye kufunga mwezi wa Shawwal. Na hilo ikiwa ni mwanzo, ikiwa ni katikati, ikiwa ni mwisho, ikiwa utafunga siku takula, lakini alimuhimu utakuwa umetekeleza siku za Shawwal.